Na mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Novemba mwaka 2024, mengi yamejiri humu nchini na hata katika rubaa za kimataifa. Karibu katika taarifa za Dira ya Hope TV ni kujuze. Mie ni Alice Diana na mwenzangu katika lugha ya ishara ni Boniface Mureithi. Donald Trump amechaguliwa kama rais wa 47 wa Marekani. Trump amemshinda makamu wa rais Kamala Harris ambaye alikuwa akijitahidi kufanikiwa kuwa mwanamke wa kwanza kuwa rais katika historia ya miaka 248 ya Marekani. Mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Kimani anatufungulia jamvi la Dira ya Hope TV na taarifa hii.
Baada ya kupata zaidi ya kura 270 za Electoral College zinazohitajika kushinda uchaguzi wa urais wa Marekani, Donald John Trump anatarajiwa kuwa rais wa 47 wa Marekani, akimshinda makamu wa rais Kamala Harris ambaye alikuwa na matumaini ya kuwa mwanamke wa kwanza, mwanamke mweusi wa kwanza na raia wa Asia ya Kusini wa kwanza kushika nafasi ya juu kabisa katika nchi hiyo.
But it's a political victory that our country has never seen before, nothing like this. I want to thank the American people for the extraordinary honor of being elected your 47th president and your 45th president.
Ushindi wa Trump ni hitimisho la kampeni ya uchaguzi iliyokuwa na migogoro. Katika majimbo muhimu, ujumbe wa Trump ulipokelewa vizuri na wapiga kura wengi, wengi wao wakiwa wamechoshwa na utawala wa sasa kuhusu hali ya uchumi, huduma za afya na sera za nje. Wakati matokeo yalipokuwa yakikusanywa, rais huyo wa zamani alifanikiwa katika majimbo kama Florida, Ohio, Pennsylvania na Michigan, majimbo ambayo yalimsaidia kushinda White House mwaka 2016. Katika muhula wake wa pili, Trump ameahidi kufuata ajenda ya kubadili sana serikali kuu, kushughulikia kile anachokiita ufisadi wa deep state na kuchukua hatua za kisasi dhidi ya maadui zake waliokuwepo katika utawala wa kisiasa. Trump pia ameahidi kuzingatia sera kali za uhamiaji na kufufua uchumi wa Marekani kwa kuweka kipaumbele kwa biashara za Marekani.
We're going to help our country heal. We're going to help our country heal. We have a country that needs help, and it needs help very badly. We're going to fix our borders. We're going to fix everything about our country. And we made history for a reason tonight, and the reason is going to be just that. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? But
Trump alihudumu kama rais wa Marekani katika muhula wake wa kwanza kuanzia mwaka 2016 hadi mwaka 2020 baada ya kumshinda mpinzani wake wa chama cha Democratic Hillary Clinton. Muhula wake wa pili ulionekana kuwa mgumu kutokana na kuondoka kwake kwa utata mwaka 2020 na mfululizo wa matatizo ya kisheria mapema mwaka huu. Trump sasa ni rais wa kwanza wa zamani kurudi madarakani tangu Grover Cleveland aliporejeshwa White House mwaka 1892. Akiwa na umri wa miaka 78, Trump anakuwa rais mzee zaidi kushinda urais, akizidi rekodi ya awali aliyoweka Joe Biden mwaka 2020. Mgombea mwenza wa Trump katika kinyang'anyiro, Seneta JD Vance wa Ohio mwenye umri wa miaka 40, atakuwa mmoja wa makamu wa rais vijana zaidi katika historia ya nchi, akileta sura mpya katika uongozi wa Republican. Kulingana na utaratibu, hafla ya kuapishwa kwa Rais Trump inatarajiwa kufanyika tarehe 20 Januari mwaka ujao. Kulingana na katiba ya Marekani, kipindi cha mpito kutoka uchaguzi hadi sherehe ya kiapo kinachukua miezi 4, kikiwapa viongozi walioshinda muda wa kujiandaa kwa ofisi. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.
Na mtazamaji, tukitoka Marekani turejelee humu nchini ambapo tusikize baadhi ya sehemi au semi za baadhi ya raia wa Marekani wanaoishi nchini Kenya ambao walikuwa wanamuunga mkono mgombea wa Democratic Kamala Harris. Raia hao walizungumza wakati wa zoezi la kuhesabu kura lilikuwa likiendelea. Hii ni kabla ya mgombea wa urais wa chama cha Republican Donald Trump kumshinda mpinzani wake makamu wa rais wa sasa Kamala Harris.
And so because this is a democracy and we do really support and participate in democratic processes, when the numbers come in and the winner that has the most votes, both popular and the electoral, in a democratic process, we get behind that candidate. But the work does not stop when the votes come in. We now have a new road of votes to come, I mean, a new road of work for us to put our hands to the plow to. And that is, whatever candidate that is, we have to get in and hold them accountable to the desires, to the needs, and the hopes of American voters.
Of elections is, it's like the old adage, you win some, you lose some, right? I mean, the only way that you wind up in a situation where your candidate wins every single time is if you're in a dictatorship. So, I think in the instances where you don't win, the most important thing is to take the time to actually sit, assess, see what went wrong, and in that period, so rather than waiting 4 years, in the next 6 months, whether we win, whether it's super close and we squeak by, or whether we lose, we still need to make sure that the party takes the time to actually sit down and say, what are the lessons and how do we capture them now so that in 2 years, when we start revving up for the next election, we don't repeat the same mistakes we made.
Na mtazamaji, tutarejea katika nchi ya Marekani, lakini kwa sasa tupate taarifa kutoka humu nchini ambapo serikali kwa kushirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu nchini Kenya imezindua mafunzo ya zaidi ya wahamasishaji 100 wa afya jamii, yani CHP huko Laikipia, yanayolenga kuimarisha utoaji bora wa huduma za afya katika kaunti hiyo katika ngazi ya mashinani. Katibu mkuu wa afya ya umma na mtaalamu wa afya ya jamii Mary Muthoni akizungumza mjini Nanyuki wakati wa mafunzo hayo alibainisha kuwa wahamasishaji hao wa afya watahakikisha kuwa familia 161,000 huko Laikipia zinasajiliwa katika mpango mpya wa afya wa SHA. Muthoni alisisitiza kuwa wahamasishaji wa afya ya jamii wana jukumu muhimu katika usajili wa watu kwenye mfumo mpya wa afya na hivyo kuna haja au hitaji la kuwasaidia.
The community health promoter is our level 1 point of contact. That this is the person who is next to, who is dealing with the community at the household level, because they move from one household to the other. And before anybody goes to the facility, most of them are seen by our community health promoter. And our referral system, before they are referred to level 2, majority of them have been assessed by the community health promoter. And this training that is taking place is to advance on the same, to tell them more on how to register the households, to ensure that they share the benefits with the households, to continue screening for diabetes, hypertension, and equally referring mothers who are pregnant for antenatal clinic. So the community health promoter becomes a focal point in terms of registration to the Social Health Authority. And on other minor issues that have been taken into consideration, I have seen on TV people saying they have not received services. We are asking all the facilities not to deny anybody treatment in their facilities.
Saa hii tu kuko na training inaendelea ya wale watu CHP wapya ambao hawajapata nafasi ya kusoma, na tunashukuru Red Cross kwa sababu ndio partner wale wanaendelea kusaidia in term of facilitation. Na mimi kama mimi nimekuwa kwa community health promoters for since 2011. So tumefanya mingi, tume improve our community na maneno mingi imeendelea tukiendelea, na especially now wakati national government imeingilia kati. Wakati huo mwingine tulikuwa na partners, lakini now it is at the national government. Tumekuwa facilitated, tumepatiwa simu ambayo tunaingia kwa household, tunachukua data na tena hizo data tunastuma kwa dashboard ya national government.
Naam, ili kuhakikisha kuwa wanafunzi katika kaunti ya Embu wanasalia shuleni katika kipindi cha masomo na umakini wao darasani unaimarika, serikali ya kaunti hiyo inapania kuanzisha mpango wa lishe shuleni unaolenga wanafunzi wa chekechea kuanzia Januari mwaka ujao. Kulingana na Gavana Cecily Mbarire, hatua hiyo haitasaidia tu kupunguza idadi ya wanafunzi wanaokosa kwenda shuleni mara kwa mara, bali pia itapunguza au itaongeza usajili wa wanafunzi shuleni.
God willing, kutoka January tutaanza kupatiana uji katika shule zetu, na itakuwa just the beginning of a long journey of making sure we do feeding in all our schools in Embu County. We have partnered with an NGO that deals with that work. We are going to work jointly. I'm happy work has been done. We have identified central kitchens. Kwa sababu hatuwezi kuwa na kitchen katika kila shule, the easier way is to have central kitchens. Tunapikia hapo, we deliver the porridge to the schools. I'm hoping next year or in another one year, we'll escalate from porridge to a full lunch for our children, ndio waweze kuja shule bila shida yoyote.
Na mtazamaji, nachukua pumziko fupi, lakini nakusihi usiende mbali, nitarejea na taarifa zaidi.
Rafiki soul is a promise of a hand that reaches and goes beyond. Watangaza tumaini kote. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukarimu. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukarimu. Rafiki soul is a promise of a hand that reaches and goes beyond. Watangaza tumaini kote. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukarimu. I'm forever grateful, ninashukuru ukarimu, ukarimu. Rafiki
Friends of Hope, keeping hope alive.
Panda tukupandishe on your entertainment this new year on GoTV bila kulipia extra. Kama uko on GoTV Lite, lipia GoTV Value. Utapata kufurahia GoTV Plus. Tayari on GoTV Value, then lipia GoTV Plus uenjoy GoTV Max. Kama wewe ni wa GoTV Plus, lipia GoTV Max ujinice na shows noma kabisa on GoTV Super. Furahia the best sports, international shows na ma local shows una like free. Download GoTV Stream. GoTV. Love it.
Na mtazamaji, karibu tena na shukrani kwa kuendelea kutazama taarifa zetu. Mkuu wa mawaziri ambaye pia ni waziri wa masuala ya nje Musalia Mudavadi amesema kuwa kaunti ni washirika muhimu katika kuunda na kuendeleza sera ya kigeni ya Kenya kupitia kukuza kikamilifu diplomasia ya kiuchumi ambayo inanufaisha jamii kote nchini.
Mudavadi akizungumza mapema hii leo katika mkutano wa mashauriano na wawakilishi kutoka baraza la magavana kuhusu ushiriki wa wadau unaoendelea. Naam, mtazamaji, tupate kutazama taarifa hiyo ya Musalia Mudavadi.
One of the issues that kept on disturbing me was that Kenya's foreign policy was foreign to Kenyans. It was alien. Hence my persistency in actually saying that we need to have a review and have broader consultation with critical players in Kenya's political landscape, economic landscape, the social landscape, and you cannot now wish away devolution and the county governments.
Esteemed ladies and gentlemen, I encouraged enhanced collaboration between the national government and county governments to establish platforms where counties can showcase their potential and attract foreign investment. Yes, it is the interest of counties to showcase their potential in foreign countries. But it is important that even counties and county governors and officials understand the critical importance of Kenya's foreign policy so that when they are talking about anything abroad, they are articulating what is official with the national government. We cannot assume, for example, that a governor knows what the policy of the government is out there. So I think there is even an importance that county governors or county governments are inculcated into the real policy of the government beyond our borders.
In fact, I hope we will be able to do some very basic things when the technical team eventually presents some graphics around Kenya's maps. There should be the national map in this document, but there should also be another map that clearly shows the counties that we have in this country, so that we shall be embedding graphically a very clear position that this is Kenya and Kenya is composed of 47 counties. To me, it may look simple, but it is a very strong message that needs to go out. We must find convergence on national interests, some of which you have alluded to. There are constitutional provisions, there is public interest, but what is the convergence in terms of national interests between the national government and the county governments? That must be properly defined so that we can.
Na mtazamaji, turejee katika nchi ya Marekani ambapo Huldah Momanyi Hiltsley ameweka historia kuwa mwanasiasa wa kwanza mzaliwa wa Kenya kupata kiti katika baraza la wawakilishi la Minnesota. Alishinda kwa asilimia 64.78 ya kura akiwakilisha wilaya ya 38A ambayo inajumuisha sehemu za Brooklyn Park na Osseo. Momanyi aligombea chini ya chama cha Democratic Farmer Labor DFL. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi kote ulimwenguni wakimpongeza Donald Trump kwa ushindi wake wa uchaguzi. Dolly Mwirigi Mbuvi na taarifa hii.
Huku Donald Trump akifanikisha ushindi muhimu katika uchaguzi wa Marekani, Kenya pia ina sababu ya kutabasamu baada ya Huldah Momanyi kuweka historia kwa kushinda kiti katika baraza la wawakilishi la Minnesota. Yeye ndiye mwanasiasa wa kwanza mzaliwa wa Kenya kushikilia wadhifa wake nchini Marekani chini ya chama cha Democratic Farmer Labor DFL baada ya kushinda asilimia 64.7 ya kura kuwakilisha wilaya ya Minnesota 38A inayojumuisha maeneo ya kusini magharibi ya Brooklyn Park na Osseo. Malengo yake Huldah ni pamoja na kushughulikia masuala muhimu yanayoathiri wapiga kura wake kama vile makazi ya gharama nafuu, upatikanaji sawa wa elimu na huduma ya afya na kuunda fursa za kiuchumi zinazokidhi idadi tofauti ya watu na wanaowakilisha.
Mbali na hayo, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka ametaka Tume Huru Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kupata somo kutoka Marekani kuhusu usimamizi bora wa uchaguzi, akitaja matokeo hivi majuzi ya haraka ya uwazi wa kura za urais wa Marekani. Kwa kimpongeza Trump kwa kuchaguliwa kwake, Kalonzo ametetea mageuzi ambayo yatahakikisha mawasiliano kwa wakati na ya kuaminika na hivyo kuimarisha uadilifu wa chaguzi zijazo. Dolly Murigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.
Na mtazamaji, Rais William Ruto ni mmoja wa marais ambaye amempongeza Donald Trump kwa ushindi wake. Na tukitoka Marekani tuelekee Sudan Kusini ambapo Rais William Ruto yupo mjini Juba, Sudan Kusini kwa mazungumzo na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir Mayardit kuhusu mchakato wa amani nchini humo uitwao Tumaini Initiative. Wiki iliyopita Rais Ruto alifanya mazungumzo na wajumbe wa serikali kutoka Sudan Kusini na pia kukutana na wawakilishi wa vyama vya upinzani katika mpango huo wa amani ya Sudan Kusini Jumanne jijini Nairobi. Na mtazamaji, makundi hayo mawili yamethibitisha utayari wao wa kutia saini makubaliano ya Tumaini ambayo ni zao la mazungumzo ya pamoja. Kenya imekuwa mwenyeji wa mazungumzo kati ya serikali ya mpito ya Sudan Kusini na makundi mengine ili kuendeleza mkataba wa utatuzi wa mzozo wa mwaka 2018. Kulingana na msemaji wa Ikulu Hussein Mohamed, majadiliano ya Ruto na Kiir pia yataangazia miradi ya mikakati au kimkakati ya miundombinu ya kikanda ikiwa ni pamoja na Lapsset Corridor, na pia watajadili masuala yanayohusiana na Umoja wa Afrika AU. Na waziri wa madini na uchumi wa samawati Ali Hassan Joho ameagiza kampuni ya Kilimapesa Gold PTY kuwalipa wakazi, serikali ya kaunti ya Narok na serikali ya kitaifa pesa ambazo wanadaiwa ndani ya siku 14. Wakati wa ziara ya Lolgorian katika kaunti ndogo ya Transmara Kusini, Waziri Joho aliagiza idara ya madini, timu ya usalama ya kaunti ya Narok inayoongozwa na kamishna wa kaunti na maafisa wa kaunti kufanya ukaguzi wa kina wa rekodi za kifedha za kampuni hiyo ili kubaini masuala yoyote. Alisisitiza umuhimu wa uwazi na uwajibikaji katika shughuli za kampuni hiyo huku akitoa wito wa kufuata masharti yote.
Mimi nataka niwahakikishie amri yangu ya leo kwa watu yangu ya mining na watu ya usalama na wakishirikiana na ofisi ya gavana, kesho muende pale Kilimapesa muangalie vitabu zao, muaudit ile kitu yote ambayo wamefanya, haki ya mwananchi ni ngapi, pesa ambayo wanafaa walipe serikali ni ngapi ya kitaifa, pesa ambayo wanafaa walipe serikali ya kaunti ni ngapi, na kama hawajalipa wawaeleze mpango wa kulipa, na kama hawana mpango ama wanao mpango, muwapatie hao siku 14, wiki 2, walipe. Wameshindwa, wafunge safari, waanze kuelekea kurudi kule walitoka. Na hii ikuwe kwa mtu yoyote ambaye anafanya madini Kenya. Tafadhali bana, tusisumbuane. Mtu yoyote ambaye anafanya madini Kenya, wewe chukua haki yako, but do not imagine for one minute tutakuachia haki ya mwananchi, haki ya serikali ya kaunti, haki ya serikali ya taifa. Tumekubaliana hapo? Kama ulikuwa mmezoea mnafikiri Kenya ni dump sites, hii story imechange. Na mkiniletea noma nitawaletea noma mbaya sana.
Na mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa zetu za Dira usiku huu. Shukrani sana kwa kutazama taarifa zetu. Kwa niaba ya kikosi chote ambacho kimefanikisha taarifa hizi na kutakia usiku mwema, mie ni Alice Diana na Boniface Mureithi ndiye amenisaidia katika lugha ya ishara. Kwaheri.